Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana tunafahamu hii story ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mrembo Rita. Mrembo Rita alitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kumuuzia dada wa taifa Mange Kimambi video akiwa na msanii Diamond chumbani, lakini pia message nyingi sana ambazo Diamond bana alikuwa anamsumbua na Mange Kimambi. Kama ambavyo tunafahamu hanaga shombovu. Baada tu ya kupata zile message pamoja na video akaamua kuziposti kupitia Mange Kimambi app na kuonesha uchafu wote ambao msanii Diamond amekuwa akiufanya nyuma ya mgongo wa Zuchu. Ni kama vile alikuwa anamchiti basi msanii Zuchu. Sasa baada ya ile story kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua mrembo Rita akawa anajilinganisha na msanii Zuchu, akawa anabishana naye kwenye mitandao ya kijamii bana, ile story mwisho wake ulifika na ile story ikawa imeishia hapo. Sasa imekuja kuibuka tena baada tu ya siku ya leo bana Juma Lokole kuweza kuiposti kupitia Juma Lokole hapo kuhusiana na hii story ya mrembo Rita bana, ni kwa mara ya kwanza basi mrembo Rita amerudi kwa kishindo kikubwa na kuonesha ni kwa namna gani basi bado yupo na msanii Diamond Platnumz. Sasa namna ambavyo Juma Lokole ameweza kuiposti hii story, ameweza kutuonesha wazi kwamba ni kitu gani ambacho huyu mrembo Rita basi ameamua kukifanya, kwa sababu ukiangalia bana msanii Diamond baadaye mambo yake yalikaa sawa. Ukiangalia waliachana na Zuchu kwa sababu tu ya huyu Rita ambaye alikuja kuingilia penzi lao na kuanza kuvujisha video za siku nyingi, kwa sababu Diamond yeye baada ya kuhojiwa alidai kwamba zile ni video za muda mrefu sana, kipindi cha mwaka 2018 kipindi amekutana na huyu Rita, basi ni video za muda mrefu na wala yeye kama msanii Diamond basi hana hisia zozote na huyu dada. Lakini baadaye Rita akaanza kubishana na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba msanii Diamond anazungumza tu vile ili mradi kumzuga Zuchu, lakini baadaye anajua kabisa Diamond atakuja chumbani kwake, atakuja nyumbani kwake ili mradi tu waweze kuyaweka sawa. Sasa siku ya leo Juma Lokole kuna message ambazo ameweza kuzivujisha kupitia Lokole app na kuonesha wazi ni kwa namna gani bado msanii Diamond anawasiliana na huyu mrembo Rita. Ukiangalia ni mrembo ambaye alikuja kuleta matatizo makubwa sana katika penzi la Diamond pamoja na msanii Zuchu, licha ya kwamba penzi hilo Zuchu amelipambania kwa kiasi kikubwa sana, ametumia nguvu kubwa sana kuweza kumtuliza Diamond, ameweza kuvumilia maneno mengi sana mabaya ambayo ametolewa kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi sana yameweza kumtokea Zuchu kwa sababu tu ya kumlinda Diamond na kuonesha ni kwa namna gani bado anampenda mwanaume wake, ni kwa namna gani basi hawezi kabisa kumpoteza msanii Diamond kwa sababu tu ya malaya mmoja ambaye anajiita mrembo Rita. Sasa ile story iliisha, lakini siku ya leo Juma Lokole ameweza kuileta upya kupitia Lokole app na kuonesha wazi message ambazo basi mrembo Rita ameweza kumuuzia Juma Lokole, kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi Juma Lokole ananunua umbea ili mradi tu aweze kuposti katika application yake ya Lokole app, kwa sababu tunajua bana hiyo ndo kazi yake, kazi ya umbea basi ina gharama zake. Unaweza kuona dada wa taifa Mange Kimambi yeye alikuwa anaiweza kwa kiasi kikubwa sasa, kwa sababu ni mtu ambaye ameianza kwa muda mrefu. Sasa Juma Lokole hii application hajaifungua muda mrefu sana, ameifungua tu hapo juzi kati, na kwa sasa hivi basi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na ni application ambayo watu wengi sana wamejoin ili mradi kuendelea kupata umbea ambao Juma Lokole amekuwa akiuposti basi kupitia hiyo Lokole app. Lakini moja kwa moja tunafahamu Juma Lokole ni mtu ambaye pia hayupo karibu sana na msanii Zuchu kwa sababu tu ni watu ambao hawapendani. Tuliweza kuona hata kile kipindi ambacho Zuchu anataka kuolewa na Diamond, basi Juma Lokole alikuwa anapinga sana kwamba huwezi kuolewa na Diamond kwa sababu tu Diamond basi hakupendi mapenzi ya dhati. Diamond ana watu wake, Diamond anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Tulikuwa tunashuhudia Juma Lokole alikuwa hampendi sana Zuchu na anamkandia sana kupitia kipindi chake cha Mashamshamo, huwa anazungumza maneno mabaya sana. Lakini baadaye tulishuhudia basi waliweza kupatana na Zuchu akamuomba msamaha Juma Lokole, kama kuna mahali amemkosea basi aweze kumsamehe, kwa sababu tu Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anamkandia sana kwenye mitandao ya kijamii, swala ambalo Zuchu lilikuwa halimpendezi. Sasa ni kama vile baada tu ya Juma Lokole kufungua application ya Lokole app, basi ameamua kuanza na msanii Zuchu. Sasa unaweza kuona huu gomvi, kumbe hapo nyuma msanii Diamond aliweza kuwasuluhisha, lakini hawa watu wawili bado wanabifu la chini chini sana. Kulikuwa kuna ulazima gani wa Juma Lokole basi kuposti hii habari ya mrembo Rita, na huku akijua kabisa penzi la Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa hivi ni kama vile limetaradadi, ni kama vile hao watu wawili basi wamezaliwa jana kwenye swala zima la upendo wao, kwa sababu ukiangalia Hivi juzi kati wametoka kupiga picha za mahaba kweli kweli na zimepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram zikionyesha wazi kwamba Diamond na Zuchu bana wapo sawa, ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini Juma Lokole ameamua basi kuweza kuzivujisha hizi message ambazo mrembo Rita alikuwa akichati na rafiki yake kuonesha ni kwa namna gani basi bado yupo na msanii Diamond Platnumz. Sasa hizi message zinaonyesha wazi kwamba huyu ni rafiki yake na mrembo Rita aliweza kucomment katika moja ya picha ambazo mrembo Rita aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa huyu rafiki yake anaitwa Meet Sarah, ambapo jina lake moja kwa moja ni Sarah, alafu akaweza kucomment na kuandika roho ya Diamond, yani roho ya Mondi, alafu akaweka emoji ya kopa. Alafu baadaye mrembo Rita akaweza kumjibu kwamba 100% kwamba yeye ni roho ya msanii Diamond Platnumz, yani ni mtu ambaye anampenda, ni mtu ambaye harukiruki, basi akija kwake basi anafanya kile kitu ambacho kimemleta. Lakini pia tunaweza tukaangalia na upande mwingine, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond kipindi ambacho ameanzisha mahusiano na Zuchu, basi aliahidi kutulia na wala hakutaka kabisa kuwa na mahusiano na wanawake wengine, lakini pia moja kwa moja alitamani sana kufocus katika suala zima la mafanikio. Lakini pia hiyo njia ambayo Diamond ameitumia kwa asilimia kubwa tunaweza kusema amefanikiwa. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond ana mafanikio makubwa sana, wengine wakiwa wanadai basi nyuma ya mafanikio ya Diamond nyuma yake yupo Zuchu, Zuchu mwenye akili, Zuchu mwanamke mchapakazi, mwanamke ambaye anapambana na Diamond, na ndio maana Diamond ana mafanikio makubwa mpaka wanawake wanaanza kumtamani. Sasa ukiangalia kwa namna fulani basi tunaweza kusema msanii Diamond ameona ameshazipata pesa, basi aanze kumchachua sasa Zuchu na hao wanawake. Ukiangalia aliahidi kabisa hawezi tena kurudiana na huyo mrembo Rita, lakini imeshangaza watu kuona kwamba hizi meseji au hii comment imeweza kuvuja waziwazi kupitia Lokole hapo na kuonekana wazi kwamba basi mrembo Rita bado anaendelea na mapenzi yake na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba msanii Diamond mpaka alifikia hatua ya kumfungulia mashtaka Rita basi ya kuweza kusambaza picha zake za faragha, yani picha akiwa chumbani baada ya Rita kumuuzia Mange Kimambi. Msanii Diamond alimshtaki na kuonesha wazi kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho Rita alikifanya. Lakini kama ambavyo tunafahamu bwana, mwanaume kwa mwanamke yeyote harukiruki, yani mwanamke akiamua kumkazia mwanaume basi ni lazima tu huyo mwanaume ni lazima atatulia. Sasa mrembo Rita ni kama vile ameamua kwa sasa hivi kula na kipofu na amekaa kimya kimya, lakini hii comment ambayo rafiki yake aliweza kucomment kwamba roho ya Mondi na baadaye yeye akamjibu 100%, basi ikatuonesha moja kwa moja kumbe huenda msanii Diamond pamoja na mrembo Rita basi hawajaachana. Na Juma Lokole kitu ambacho alikuwa anajaribu kukizungumza hapa ni kwamba huenda msanii Diamond pamoja na mrembo Rita bado wanakutana kwa siri sana, kama ambavyo ilivyo msanii Diamond akiwa anakutana na mtangazaji Aaliyah, hii story ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Zuchu ataweza kuvumilia haya majanga yote ambayo anakutana nayo juu ya mume wake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.